Hisia zangu hazikuwa za uongo, zilikuwa za kihakika, kwa sababu jambo la kwanza ambalo Gavana Mvurya alivyoona, alivyoingia, aliona apigane nalo ni kufukuza ujinga na kufukuza umaskini. Umaskini unaofukuza vipi? Bila elimu huwezi kufukuza umaskini. Si ni kweli? Hata ukiwa tajiri namna gani, una mali namna gani, na uwe na mashamba namna gani, kama hutasomesha watoto wapate elimu, basi hiyo mali yako itakuwa ni bure. Maanake mwisho itafujwa, utabaki maskini tena. Si ni kweli? Yeye aliona apigane na umaskini na apigane na ujinga ili aelimishe watoto kubadilisha Kwale. Ndugu yangu Gavana Mvurya, mheshimiwa, nakupa pongezi sana kwa kufanya huo uamuzi. Bila elimu hii Kwale haiwezi kuendelea mbele. Sasa mimi husikia sana watu wakisema, oh, akiacha chama sijui tutamkata. Hebu niwaulize swali, chama ndio chafanya kazi ama ni Mvurya ndio afanya kazi? Chama ndio chafanya kazi ama Mvurya ndio afanya kazi? Nataka kumpongeza gavana wenu kwa kuwa pesa za maendeleo hapa ameng'ang'ana ziwe zaidi ya zile zinazokwenda kwenye pesa za mishahara. Kwa nini nasema hivyo? Unakuta pahali, mheshimiwa gavana, pahali kama Turkana wanapata bilioni 13 kwa mwaka mmoja. Hizi pesa zenu zote mlizozipata sasa wao wanazipata kwa mara moja, bilioni 13. Lakini anakuambia asilimia 80, asilimia 80 ya zile pesa zaidi ya bilioni 10 anasema zinaenda kwenye mishahara. Inaweza kuwa ni kweli hiyo? Inaweza kuwa ni kweli? Na si kuwa eti yuko na wafanyikazi wengi kushinda wa Bwana Mvurya. Wafanyikazi wake ni wale wale kama vile Mvurya alivyokuwa na wafanyikazi hapa. Kwa hivyo natoa hiyo kama mfano ndio muelewe kuwa pesa zinafujwa na si Mvurya anayefuja pesa. Mvurya anapigwa vita kwa kutumia pesa yake vile inatakikana. Nasikia kuna scholarships 68 za India, nafikiri mnafahamu nyote. Kuna wanafunzi wale wako university hapa nchini 502 ambao wanalipiwa na county government. Vile vile watoto wale wameingia national schools ni karibu 2000, yani watoto 1920 na wanalipiwa 100% na county hii inayoongozwa na Bwana Mvurya. Na watoto wa secondary school, pesa zile ambazo zimegawanywa kwa watoto wa secondary school ni watoto zaidi ya 30,000 ambao wanapata pesa za county ili kuweza kusoma. Hayo mnafahamu, na nafikiria kule mnakotoka nyanjani kote mnafahamu kuwa Bwana Mvurya ameng'ang'ana kuelimisha watoto. Nataka tu kufananisha kidogo tu na yetu ya Taita Taveta. Taita Taveta, gavana wetu ni ndugu yangu tu, ni Mtaveta kama mimi, anatoka eneo letu la Taveta, lakini ndio engineer na ni engineer John Mruttu. Watoto wa university na college zingine wanapatiwa pesa ambazo ni loan, wanarudisha. Yes. Nikitaka kuambia kuwa Mvurya anatosha, nataka kueleza kwa nini. Mumeeleza hapa, nimesikia wakieleza kuwa kila ward ina tingatinga mbili. Kwa hivyo tingatinga ziko 42. Kuna zile mbili huwa zinasukumwa pale zinahitajika, kama kuna nyingine itakuwa na shida. Kwetu Taita Taveta, na msikize vizuri, constituency ni 4 kama Kwale, tingatinga ni 4 peke yake. Ile mwaka wa kwanza tingatinga zote 4 zilikufa, ile mwaka wa kwanza tu. Alafu hapa mimi nasikia tingatinga zikinunuliwa moja wenyewe mkizivua makaratasi zaja mpya. Kule kwetu tuletwa za second hand. Nawaambia mimi sikuja kumponda mkakangu. Tuko pamoja mpaka hapo. Alafu mimi nasikia hapa tingatinga zenu za lima bure. Kule zilikuwa zalipishwa kila eka 2800. Na juu ya hapo pesa zikafujwa, spare parts hazikupatikana, tingatinga zinkufa. Sasa wakati umefika, si chama bali ni mtu na kazi yake. Tusemeni hivyo, ni mtu na nini? Na matendo yake, na kazi yake, na imani yake. Naam. Si mtu atoke tu huko na vijikaratasi. Oh, kwa sababu watu wa Kwale labda hawajui, akaja na vikaratasi. Kakangu boy, koma hizo tabia. Koma. Kama kuna mtu anatakikana kuja Environment hapa na land ni wale waliokuwa kwenye serikali ya mseto ya Grand Coalition Government. Aliyekuwa kwenye serikali mambo ya environment alikuwa ni Mwakwere, ni mtoto wenu. Nisikizeni, mtamuuliza alivyovisaini huko vilikuwa vitu gani. Pili, aliyesaini mwingine alikuwa wa land Orengo. Wakija hapa mtawauliza mulisaini vitu gani nyinyi? Huyu Mvurya mwamuulizia nini huyu? Na hakuwa kwenye serikali ya mseto huyu. Kama tunasema tutachagua mtu, hatuchagui chama. Huyu bwana lazima mumpatie timu ya kuweza kufanya kazi naye. Hawezi kufanya kazi peke yake. Ni lazima apatiwe timu. Apatiwe nini? Timu. Na timu huanza nini? Huanzia kwenye grassroots. Sawa sawa? Afanye kazi na timu ya grassroots, afanye kazi, apatiwe wabunge wale ataweza kufanya kazi nao, apatiwe woman rep yule ataweza kufanya kazi naye, apatiwe senator yule ataweza kufanya kazi naye. Kwa sababu mkimpatia mtu ambaye miaka 4 hajaonekana, alafu anatokea akija na vijikaratasi hapa kuambia maneno ya uongo, ana faida ama hana faida? Hapa kwa Mvurya nimefika, ndio kwenyewe mshafika. Kwa vile mmefika, mkiti hapa, sawa sawa. Na yoyote yule ambaye hamtaki Mvurya, yoyote asiyemtaka Mvurya ni adui wa Kwale. Sasa mwasemaje? Mvurya haya? Sijawasikia. Mvurya haya? Mvurya haya? Sasa kama kuna yoyote aliyekuja hapa anatashwishi kuwa Mvurya ndo anawafanyia haki, jamani, ondoa hiyo kabisa, mshikilie Mvurya mkono, maanake katika magavana wote hapa nchini, katika magavana wote hapa nchini, nafikiria Mvurya ni number 1. Na mara nyingi hawataki kusema Mvurya ni number 1 kwa sababu Mvurya hajui kuhongana. Hajui kuhongana. Hajui kuhongana. Kama kuna malalamishi nimesikia hii nchini kuwa Mvurya ni mchungu, hajui kuhongana. Kakangu, pongezi. Kama pesa hizo ukiwanyima kule ni kwa sababu hawa wananchi wapate, basi